Kaenda kwa faza. Nilipofika tu getini pale walinzi wakaniambia tumeambiwa ukija tusikuruhusu uingie, kwa hiyo hamna kuingia hapa. Inaonekana wewe ni tapeli. Tapeli tena kivipi? Napiga simu inaita tu haipokelewi. Inaita tu haipokelewi. Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaamua kuondoka kwenda Dar es Salaam. Lakini nilirudi pale wakaniambia nikirudi tena watanikamata. Kwanza waliniweka chini ya ulinzi, walinzi leo wakanizalilisha sana, wakawa wanataka wapige simu polisi nije kufuatwa. Kwa hiyo nilivyoondoka pale baadaye wakaniruhusu wakaniachia. Kwa hiyo nilivyoondoka nilishikwa na hasira. Nasema tu Mungu atanilipia, yani nimepoteza muda wangu kwenda mapolini, nimeumwa hadi na kunguni, alafu leo hii ndio inakuwa hivi. Basi hamna shida. Kwa hiyo kesho yake mimi nilisafiri kwenda Dar es Salaam, nikafika salama, nikafikia kwa yule rafiki yangu. Kesho yake nikaenda kwa Hadija pale nikakuta amehama, nikaambiwa ameshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo amehama, wajui alipoenda. Niliumia sana. Kwa hiyo nikawa nilianzia kwa Hadija afu baadaye ndo nikaenda kwa yule rafiki yangu. Kwa hiyo nilipokuta yule Hadija hayupo ikabidi nikaenda kwa rafiki yangu yule. Kupiga simu ya Hadija haipatikani. Na tangu niko Mwanza nilikuwa nampigia simu haipatikani. Basi nikaenda kwa rafiki yangu. Nimelala kwa rafiki yangu siku ya kwanza, siku ya pili mke wake akaja kutoka kijijini. Kaona sasa hapa tena shakula kwangu hapa. Kwa hiyo siku ni jamaa alinipeleka guest kulala, alafu baadaye akaniambia sasa wewe utakachofanya, mimi niliona una hela. Sasa ile hela wewe panga chumba. Tafuta chumba nje kidogo ya mji, vinapatikana mpaka vya shilingi 5,000. Upange alafu uendelee kufuatilia issue yako hii. Basi kweli ikabidi nikalala. Kesho yake asubuhi nimelala guest usiku. Kesho yake asubuhi babangu mzazi akawa amenipigia simu. Basi nilala pale hadi asubuhi. Asubuhi nikaa nimeenda kwa jamaa, nikaa nimekunywa chai. Mke wake alikuwa mchangamfu sana na alikuwa ametoka kujifungua, kwa hiyo alikuwa na mtoto wa kiume, alikuwa bado mchanga. Basi tumekunywa chai. Baada ya pale mimi nikaa nimechukua nguo. Iliingia simu ya babangu mzazi hiyo asubuhi, niko kwa jamaa sasa. Nilikuwa ninawaza sasa hapa naenda kuishi wapi, japo kweli hela nilikuwa nayo, lakini ile hela nilikuwa nataka nini bane bane, mpaka huo muda nilikuwa kama na 400,000 hivi. Kwa hiyo nataka ni bane bane walau ifike 500,000 ili niweze kuchapisha kitabu. Sasa kuna jamaa ambaye nilikuwa nimeshaongea naye, alikuwa ni mwandishi wa vitabu, alikuwa anaitwa Ramadhani na alikuwa ni chipukizi, na kipindi hicho alikuwa ametoa kitabu kinaitwa Sidi, ilikuwa uchawi uliotesa maisha yangu. Ndio alikuwa ametoa sehemu ya pili, kilikuwa na picha ya Michael Jackson ile ya filamu ya wimbo wa Silila. Kwa alikuwa amekata kipande ndio alikuwa ametengenezea cover. Kwa hiyo cover ilikuwa inatisha. Alikuwa tayari ameshatoa namba 1, hiyo ilikuwa ni namba 2. Kwa hiyo nikamtafuta jamaa na ndio tuliowasiliana, kama niambia kwamba nikipata 500,000 tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nikaa nimemtafuta. Ya, akaniambia kwamba kwa sasa hivi asubuhi kuonana itakuwa ni kazi. Nipo na yani yeye yupo anasambaza vitabu kwa wauza magazeti na vitabu. Kwa hiyo nimtafute tukutane majira ya saa 8 mchana pale Magomeni CCM. Ana kikundi chake cha wasanii na kuna filamu anaandaa inaitwa Fungate. Kwa hiyo tukutane saa 8. Kwa hiyo mimi pamoja na begi langu na nilikuwa na mabegi mawili, moja lilikuwa na viatu, alafu lingine ndio lilikuwa na nguo. Kwa hiyo nikasema hapa sasa inabidi niende beach, niende nikae kae kule beach, alafu zeni ndio hiyo saa 8 niende. Sasa nika kweli nimeenda Koko pale, nimefika Koko kulikuwa na jamaa walikuwa wanakodisha matubu. Hizi tubu yani ndio unazitumia kuogelea. Basi kaa nimekodi ile tubu, nimelikalia naogelea mwenyewe. Na jamaa kwa nimewaachia nguo na kila kitu. Nimeogelea. Bahati nzuri jamaa alikuwa Wasamaria wema. Mpaka imefika majira ya saa 8, saa 8 hivi nakuja pale nakuta kila kitu changu kiko sawa, nikalipia hela, nikala miogo na nadhani nilikunywa na soda kama sikosei. Baada ya hapo nikarudi Kariakoo.
Kariakoo, nikampigia simu jamaa akaniambia huko mimi siwezi kuja, inabidi uje Magomeni, chukua taxi kulete Magomeni. Sasa kumuuliza jamaa mmoja kama ananiambia bwana Magomeni, nikamuuliza kwanza Magomeni iko wapi? Akawa amenionyesha tukiwa pale Kariakoo, akaniambia Magomeni ni ng'ambo ya pili. Ile ng'ambo pale ndio Magomeni. Sasa pale tu ndio nipande gari.
Hapo upo Kariakoo.
Nipo Kariakoo mtaa Jangwani pale. Basi mimi nikapita, akanielekeza njia shortcut. Nikakatiza humu shortcut, nikawa nimeibuka sasa Magomeni yenyewe. Na bahati nzuri sehemu niliyoibukia ni mitaa ile ile. Kwa hiyo nikampigia simu jamaa akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Magomeni. Akaniambia Magomeni ni kubwa, mpe mtu ambaye upo jirani naye simu ili nimuelekeze ulipo. Basi kweli nikaa nimempa mama mmoja hivi, akaa ameniambia, akaniambia na mimi naelekea huko huko, twende nikupeleke. Kwa tuka tumeenda. Huyo mama naye alikuwa na dada mmoja, sasa hivi ni mama sasa, lakini kipindi kile alikuwa bado ni dada, alikuwa anaitwa Dotinata. Sasa huyo mama na Dotinata walikuwa pamoja. Kwa tumefika pale namkuta Dotinata, bonge la mtoto, kali hatari, alikuwa anatengeneza mapambo. Basi kana muangalia, dada nishawahi kumuona wapi huyu? Kumbe kuna mfira mmoja hivi nishawahi kumuona. Basi mimi nikawa mcheki na yeye ananicheki, piga pamba zangu niko vizuri mzee baba.
Unawaka.
Nawaka.
Alikuwa anakuangalia jicho gani?
Oa, sitaki matatizo na watu. Kwa nimewaka zaidi ya leo hivi. Mi vitu napigaga hivi hatari hatari hatari. Basi nimekaa kaa, kajamaa kalikuja kitu kama saa 10 hivi. Basi kaniambia bwana, mimi niko fresh afu mimi naviheshimu sana vitabu. Kaniambia mimi hapa niko vizuri yani. Kalikuwa na funguo ya gari. Niko vizuri na gari yangu nimepaki nje hapo. Prado new model, yote ni kazi ya vitabu.
Nani huyo?
Anaitwa Ramadhani huyo jamaa. Ni mwandishi wa vitabu. Basi akaniambia vitabu mimi naviheshimu. Yaani ukitoa kitabu chako watu wakakikubali, yaani ndani ya wiki moja au ndani ya siku moja mbili tatu, uona umaskini tena na kwa bye bye. Kitabu chako kinahusu nini? Nikaanza kumpa introduction, akaniambia umeishi na jini? Jini kabisa. Mbona story yako true kabisa? Nikamwambia yani hiyo ni true story. Akaniambia sasa bwana, twende nikupeleke kwenye stationery moja hivi ambayo Beni Mtobwa ndo vitabu vyake vingi vilikuwa vinachapwa hapo. Basi tukawa tumeenda Magomeni Mikumi upande wa pili. Ilikuwa ni jirani na ambapo Kaole wanafanyia mazoezi. Basi tukaenda stationery, akamwambia bwana huyu jamaa ana kitabu anataka aandike, sasa wewe hebu elewana naye. Akaniambia subiri hapa, mimi kuna mtu na anaenda kumchukua hapo stendi, kwa hiyo elewana na huyu dada. Kwa hiyo dada akaniambia bwana, kitabu chako kinahusu nini? Nikamwambia ni historia ya maisha yangu, akampa introduction. Ndio akaniambia umeshakiandika? Hapana. Akaniambia kwa sasa inabidi uende ununue counter book uandike story yote mwanzo mwisho. Kama kuna story utaisahau basi unaandika kwenye karatasi afu unazipanga ile eneo husika lile. Baada hapo utaniletea sasa nikuchapie. Tumeelewana na wakati mpaka huo muda sasa sijui. Wakati huo muda nilikuwa nishaongea na babangu, tulishia pale kwamba nimeongea na nimepokea simu kutoka kwa babangu mzazi. Babangu mzazi aliniuliza bwana uko wapi na harakati zako za kitabu zinaendeleaje? Nikamwambia mimi niko Dar es Salaam ndo ninafuatilia masuala ya kitabu. Kwa hiyo umefikia wapi sasa? Nikamwambia shida ni hela, hapa nilipo nina shilingi 400,000. Mpaka muda nilikuwa na 400,000 na 400,000, yani napelewa 100,000. Kwa nilikuwa naomba msaada wako ili niweze kutoa kitabu. Hiki kitabu kama nikitoa mzee wangu naweza kuwa na maisha mazuri na nitapata hela. Kwa hiyo naomba unisaidie. Akaniambia haitawezekana. Kwanza mimi nina vitina na wewe. Wewe kitendo cha kwenda kumuongea mamangu mimi kwenye media sikupenda.
Nikamwambia kwa hiyo hicho tu. Mimi pale nilikuwa naelezea historia ya maisha yangu jinsi ilivyokuwa. Akaniambia mimi sijapenda, hata mamako mdogo umemuongea naye pia hajapenda pia. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kuna mdogo wako huko ameolewa. Sasa mdogo wako anayekufuata ndo anatakiwa aoe na sio wewe. Kamwambia lakini wewe unajua mtoto wa kwanza ndo anatakiwa aoe alafu aje mdogo wake. Sasa wewe unapotaka kwamba aoe mdogo wangu kabla yangu mimi itakuwaje? Akawa ameniambia hayo unayajua wewe, kwa hiyo mdogo wako ndo ataoa, mimi ndo nimeshapanga hivyo. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, haya maisha tu. Kwa hiyo nikawa nimekata simu. Sasa huo muda huo tuko pale stationary, sasa yule dada ananielezea hayo namna anachotakiwa kufanya. Yaani mimi mawazo yako mbali, yani nawaza huku. Kwa hiyo baadaye akaniambia wewe kaka, mbona akili yako haiko sawa? Nikamwambia akili yangu ipo sawa, sema tu kuna kitu nawaza. Au na hela za kuchapa? Au wakati umekaa unaandika utakuwa hauna hela? Nikamwambia ndio, nitakuwa sina hela. Akaniambia wewe jitahidi. Wewe nenda tu uandike, ukipata muda unaandika hivyo hivyo. Unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nimetokea Mwanza ndo nimekuja huku. Basi sawa. Sasa kipindi hicho kompyuta zilikuwa ni chache, Magomeni nzima kompyuta alikuwa nayo tu huyo dada. Alafu zile nyeupe machogo yale. Kariakoo nzima kulikuwa na kompyuta mbili tu. Kwa hiyo wateja walikuwa wengi, akawa ameenda kwa wateja wake. Basi kwa kidogo yule Rama akawa amekuja na mabinti wengine wazuri. Akaniambia bwana, hawa ni cast wa kuigiza, unajua kuigiza? Nikamwambia ya, najua. Na si huko tulikuwa tunaigiza, nilikuwa nataka nitengeneze filamu ya historia, lakini baadaye watu wakaniambia kwamba filamu hazilipi, vitabu vinalipa zaidi. Basi tukatuma. Akaniambia amekwambia jamaa, niambia nataka story niende niiandike afu nimletee achape. Akaniambia kumbe hata hujaandika. Blaza vipi? Wewe sasa wewe hapo unafanya, nenda kanunua kaunta book au madaftari makubwa ukae uandike story kuanzia mwanzo hadi mwisho, ulete udada akuchapie, baada hapo utaniletea mimi sasa nikuharirie. Sawa sawa. Tukawa tumeagana, nipe hela hapo ya soda, nikaa nimempa 10,000. Akaniambia hii haitoshi. Ya jamaa kama vile superstar yani anajisikia kishenzi yani. Akaambia brother, yani mimi mwenyewe hiyo 10,000 ndio nataka nifanye nauli. Sasa kama unaikataa basi nitakuletea siku nyingine. Akawa ameniambia lete tu hiyo hiyo. Basi nikaa tumeagana pale. Basi tulivyoagana tena mzee akawa amepiga simu. Akaniambia huko umefikia wapi, kwa nani? Nikamwambia mimi huko kuna mtu nilikuwa nimefikia, lakini kwa jana tu leo inabidi nikalale guest, na hapa process zilizopo nimeenda sehemu nimeambiwa inatakiwa nianze kuandika kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho, halafu ndo kikachapwa, halafu ndo kihaririwe, baada hapo kiende kwenye mashine ya kuchapisha vitabu. Akaniambia basi kuna mtu mimi nimeongea naye kuhusu issue yako ya vitabu, ameniambia vitabu ukitoa utakuwa tajiri. Sasa wewe kuelekeze sehemu ya kwenda kukaa. Kuna binamu yako yuko sehemu moja inaitwa Majogo Gongo la Mboto huko, anaitwa Rafa, mtoto wa shangazi yako kabisa wa kwanza. Ngoja kutumia namba yake wasiliane naye ukakae kwake ili upunguze gharama. Tofauti na hivyo yako kalaki nne kaa kwako kataisha. Nikamwambia dada, utakuwa umefanya jambo la maana kweli, haujapita muda. Mzee akanitumia namba ya Rafa huyo. Kweli nikampigia simu, akaniambia bwana, huku una mashabiki wengi sana. Yaani huku una mashabiki acha kabisa, njoo. Akanielekeza panda gari hadi Gongo la Mboto, Gongo la Mboto hapo panda gari zinazoenda Majohe, sijui kwa nani, sijui kwa Ngozoma, kitu kama hicho. Basi kweli mimi nikafanya hivyo. Sasa kwenye kupanda gari pale nikakosea. Baada ya kupanda gari ya kwenda hapo kwake Majohe ziko mbili, nikaenda sehemu nyingine tena mbali kweli. Nilipofika kule jamaa nampigia simu, mwambie mimi niko kazini, tafuta usafiri uje nyumbani au utembee kwa miguu, ulizia kwa Sungura au Bwela. Basi nikaulizia Bwela, akawa amenionyesha barabara. Nimetembea masaa matatu ndo nakuja kufika kwa jamaa. Nimefika pale, bahati nzuri mke wake alikuwa na roho nzuri, kanipokea, na kuna mtoto wa shangazi ambaye alikuwa ananizidi mwaka mmoja, anaitwa Sungura. Naye nikamkuta pale, alikuwa rafiki yangu kweli, hata nguo tulikuwa tunavaliana. Akanihagi, akanikaribisha ndani. Nimefika pale ananiambia, yani wewe da.
Karibu sana, niwe jisikia huko nyumbani, yani hapa utakula, utakunywa, ukiwa na shida na hela we niambie. Yaani kitu tunalingana. Sasa kuna saluni moja alikuwa anasimamia. Asi baadaye msosi tukala mchana, usiku jamaa akawa amekuja. Kaja kanikalisha mezani, akaniambia he, huku umefuata nini na umetokea wapi? Kaambia binamu, si tumeongea ukawa umeniambia kabisa huku na mashabiki. Sasa na kwaje tena unaniuliza kwamba nimetokea wapi? Kaniambia mimi kuna maneno babako ameniambia sijayapenda.
Babako wewe mwambia huyo.
Ambaye ni mtoto wa dada yake sasa, mjomba. Kuna maneno nimeambiwa sijayapenda. Afu akaondoka zake hivyo hivyo. Asi mimi nimekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili nikaona kaunta buku nikaanza kuandika baba. Andika kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku naandika. Unaona? Nimekaa pale kwa jamaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, story kaa imeandika hadi nimefika katikati. Nikaa tayari na makaunta buku mawili ambayo yako tayari. Basi nakumbuka siku hiyo nimeamka asubuhi, nilikuwa ninafyeka. Basi nimemaliza kufyeka, nikaendea kaunta buku nianze kuandika. Basi nikapokea simu. Unaona? Nilipopokea simu, jamaa alijitambulisha kwangu kwamba yeye anaitwa Chris. Ni mfanyabiashara mkubwa tu Kariakoo, lakini kwa ule muda alikuwa na matatizo makubwa sana. Unaona, kwa hiyo akawa anahitaji tuonane. Kweli jamaa akaniambia tukutane Ukonga Madafu pale. Kweli mimi nikaa nimeanza safari kwa miguu masaa kama 2.5 nikaa basi baada ya kuwa nimefika Madafu nikampigia jamaa simu nimeshafika, akanielekeza kwenye, ilikuwa ni bar ile, nadhani kama sio bar, grocery. Kama amenielekeza kwa kuulizia wenyeji pale Mombasa, wakawa amenielekeza kweli. Kufika nikamkuta mshikaji huyo, kwa kipindi kile alikuwa makamo kama haya nilionao mimi, lakini mimi kipindi hicho nilikuwa bado dogo, kwa miaka kama 22, 21. Kwa hiyo tukasalimiana, akaniambia yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana Kariakoo pale, mtaji wa milioni 100. Yeah, lakini mtaji wake umeporomoka kiasi kwamba yani hela alionao ni ndogo sana. Yeah, kwa hiyo na ana matatizo pia ya kifamilia na mama yake pia ni mgonjwa na kwao kuna matatizo. Kwa hiyo akasema yeye yuko tayari amsafirishe marasta kutoka Kigoma amlete Dar es Salaam pale, aje amshughulikie, akimaliza ampeleke nani, ampeleke kwao Moshi pia akamtibu mama yake mzazi. Basi hiyo ndio shida aliyokuwa nayo. Afu akaniuliza nimefikia wapi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nimefikia kwa binamu yangu ni Majoe huko ndani ndani. Afu jamaa wa sometime nikimsalimia aitiki, anasema kuna mambo babangu mzazi alimwambia. Kwa hiyo kwa kifupi yani pale nipo nipo tu yani. Lakini kama ningepata sehemu nzuri ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu hata sehemu ya kulala yani tuna banana, tunalala watu wanne kitanda kimoja, afu ni kidogo, alafu mbu wengi sana. Kwa hiyo kama ningepata sehemu ingenifaa, sehemu ya kujistiri kwa muda. Kwa kanisa kitabu kimefikia hapo, nikamwambia sasa hivi nimemaliza kaunta la ngapi? La pili. Ina maana sasa hivi nilienda na wadi na ile kaunta na buku na kalamu. Nikamwambia hili hapa sasa hivi la tatu. Nikamwambia basi tuende zetu. Kwa hiyo hapo kitoka, mwambie kutoka hapo naenda stationery kuchapwa hii kazi. Baada ya hapo sasa ndio naenda kiwandani. Basi nitakusaidia. Ila unisaidie kwanza. Nikamwambia hamna shida. Na kwa sababu mimi ustazi ninamuaminia, mimi nilijua shida ya yule mshikaji ile itaisha, afu yule mshikaji atanisaidia. Ya, kwa kweli ni mtu ambaye waga namshukuru, na kila kitabu ambacho kwa sasa naandika, yani kwenye shukrani huwa lazima nimtangulize, na ni mtu ambaye kwa kweli Chris Waga namuombea kwa Mungu, alinifundisha vitu vingi sana. Ya, basi akaniambia pale niagize kinywaji na chakula. Maana niliondoka nyumbani kwa nilikuwa sijala, alafu na safari ni kama nilivyosema kwamba nilitembea masaa 2.5. Kwa sababu kutoka kwa Majoe pale unakatisha unapita Moshi Bar kwa Diwani, kutoka pale unapita Mazizini, Mazizini ndo unakuja kutokezea sasa hapo Mombasa, Madafu. Kwa hiyo nilikuwa na njaa. Basi nikaagiza chakula, nikala, nikanywa vinywaji, tukaongea mambo mengi sana. Mshikaji alikuwa mchangamfu sana. Ya, baada ya pale tukawa tumeenda Kariakoo kweli, tukafika hadi dukani kwake, alikuwa na duka kubwa. Jirani na DDC, DDC Kariakoo pale. Ehe. Basi alifika kwa mke wake akanitambulisha, akamwambia bwana, huyu rafiki yangu sana huyu. Yaani huyu rafiki yangu nimekaa kwao mimi nilikuwa na maisha ya shida. Yeye ndio alikuwa ananiibia chakula, ananipa saa nyingine hata kama nadaiwa, kuna kipindi nilikuwa nadaiwa kodi hapo kwao nimepanga, alinipa hela nikalipa. Kwa hiyo yani huyu mheshimu sana yani nikikuta umemzingua huyu utakuwa tatu elewani yani. Akasema tupo tuna rekodi utafute baadaye. Basi mke wake akasema kama mtu amekusaidia kiasi hicho afu mimi nimfanyie mambo ya ajabu mume wangu, si nitakuwa mtu wa ajabu. Shemeji karibu sana, jisikie uko nyumbani. Unatumia kinywaji gani? Nimemwagiza maji, nilikuwa na kiu. Yule akawa ametuma mfanyakazi wake alikuwa anaitwa Metodi. Basi Metodi huyo akawa amefuata maji, ni tukakaa jamaa akanikaribisha hadi dukani ndani mle. Kachukua hela, vitita vya hela kama milioni 10 hivi, tukaenda zetu benki. Tumetoka benki, akachukua nguo za mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi, yani walikuwa wale wafanya biashara wa Kariakoo walikuwa na timu yao. Walikuwa wanafanya mazoezi Jangwani kule. Ya, tukaenda kwanza, tukaenda tukapita, kipindi hicho ulikuwa ni msimu wa machungwa. Hata jamaa tukanywa, alikuwa anapita kwa wale watu wa baskeli wale, anamenya machungwa, tunagawana kipande kipande, mimi kipande. Basi tukaenda zetu mazoezini, tumpiga mazoezi hadi saa 12. Tukapanda gari, alikuwa anaishi Kimara, Kimara Baruti. Tukaenda hadi kwake, tumefika kwake nakutana na watoto wawili. Nyumba safi, ila alikuwa amepanga, lakini nyumba self container, alikuwa amepanga nyumba nzima. Na alikuwa anamfanya kazi wa kike mzuri kweli. Basi jamaa akaniambia sasa, akanionyesha chumba. Akaniambia hiki hapa ndo kitakuwa chumba chako, hiki ni chumba cha wageni, chumba safi nini.
Kama kule kwa anko.
Kule binamu yangu kule choka mbaya, rafiki yangu nyumba ya kawaida tu. Huku nyumba safi mpaka tiles, singboard, umeme. Yani ndani full kiyoyozi yani. Kwa hiyo mbu hata umuoni. Lakini kule kwa binamu yangu yani muda wote unajifuta tu mbu yani. Hapo msosi tena ulikuwa ni tabu. Unajua kuna familia zingine hawajali sana familia. Yani ni maharage, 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 msosi wenyewe tena wa kugombania yani. Kama unavyojua masuala ya familia. Jamaa alikuwa na familia kubwa. Kwa hiyo mshikaji kwanza nimeenda na watoto wawili au sigeli, yeye na mke wake basi. Msosi kama unavyojua Wachaga na wenyewe wako kama mimi, yani kwenye msosi wao wajivungi yani. Msosi safi, imefika muda wa menyu. Aha, hatari. Mboga saba yani. Unaona, basi imefika muda wa msosi ya mboga saba, yani msosi wa maana, tumegonga msosi tumemaliza. Jamaa akaniambia sasa kuanzia leo wewe utakaa hapo utaandika stori yako hadi mwisho yani. Kwanza mpigie Marasta simu tuongee. Nikaa nimempigia simu Marasta tukaongea. Kipindi hicho kuna jamaa alikuwa ameenda kule, hakuwa na hela ya matibabu. Kwa hiyo ikabidi akawa amempa Marasta simu ndo akawa amemtibu. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya simu. Na kipindi hicho simu zilikuwa sasa zimeshakuwa nyingi, 2008 ilikuwa hiyo, mwezi kama wa 6 wa 7, hapo simu zilikuwa tayari ni nyingi mtaani, za Kichina zilikuwepo. Basi nikaa nimempigia simu. Basi baada ya kumpigia simu Kamwambia huyu hapa jamaa rafiki yangu amenikaribisha kwake, ana matatizo, hebu msikilize. Kweli jamaa wakawa ameongea, lakini ustazi akamwambia mimi kukutibu mpaka uje huku, mimi sitaki habari za rongorongo kwamba nikulie hela yako halafu hamna kinachoendelea. Kwa hiyo funga safari uje Kigoma, nikutengeneze, nikuzindike, nikupe tena na dawa za kuja kuweka kwenye biashara yako hapo. Afu wewe mwenyewe utakuja kunishukuru siku moja. Na huyo kijana na imani utamsaidia, na watu wanaulizia kitabu, msaidie huyo kijana atoe kitabu. Kaambia sasa hivi tu tulikuwa tunaongea hapo, mzee wangu nimempa chumba na nimemwambia aanze kazi ya kuandika kitabu chake yani. Yeah. Basi waliongea mengi, baadaye jamaa akasema sasa mimi inabidi kesho kutwa nije huko. Kweli wakawa wameafikiana hivyo. Mzee akaniambia mimi una hela huko? Nikamwambia mimi yani hapo mzee wangu siko vizuri, na kama 300,000 hivi. Ndio basi nitakutumia 200,000 kesho. Basi kweli kesho yake kweli alinitumia. Jamaa alikuwa anaondoka saa 11 asubuhi, saa 9 wakati mwingine yani. Kwa hiyo asubuhi jamaa kaamka, kaniamsha hapo, tumepata chai. Yani ilikuwa ile asubuhi ile kwanza napata chai kavu yani. Umeona? Gonga kwanza chai kavu strong ile. Ukimaliza sasa ndio mnatoka, tunakuwa tunatembea kwa miguu afu tunafika barabarani, tuingia kwenye daladala Kariakoo, tunafika Kariakoo pale, piga kazi, wafungua duka vizuri, piga kazi, watoto wazuri wakija pale na waimbisha. Maana jamaa kwanza viatu vingi vilikuwa vya kike. Sasa mimi si nilikuwa chinga, naimbisha mtoto. Sasa hata wanapita tu, jamani watoto wazuri bwana, karibuni. Tuna vitu hapa vya kutoka UK, Singapore, vitu kutoka Dubai, njooni mvione. Watu wanaingia pale, tukaa tunauza. Imefika jioni, jamaa anambia, mshikaji wewe mbona uko pisi hivi? Wewe kuanzia leo unakaa pale pale kwangu. Yaani hapa kuna lidogo na kuwa nalo, yani siku inge lije kazini, siku inge alije. Kumbe wateja wanahitaji kukaribishwa. Ngambia, hey, unajua mimi nafanya kazi ya uchinga, hapo nafanya biashara mpaka Uganda. Mteja anatakiwa umpetipeti. Sasa jamaa pale siku zingine alikuwa ananiambia alikuwa anaondoka hata bila kuuza. Kisi kwa tuliuza hela kabisa nzuri. Basi tukarudi nyumbani, rudi nyumbani mimi nilikuwa nimepasuka kidole kwa sababu nimeandika muda mrefu. Unajua kaunta buku kuziandika mbili uzimalize sio kazi ya kitoto. Kwa hiyo vidole vilikuwa vimepasuka, kwa hiyo jamaa akawa ananisaidia kuandika. Hiyo jioni tumerudi. Ila usafiri kwa tabu sana. Wakati mwingine unakutana na foleni Kariakoo hapa, nani Jangwani. Kutoka hapo mpaka uje uimalize Magomeni ndio unaimalize foleni. Unakimbia tena ile, unakuja kufika Shekilango tena unakutana na foleni nyingine ya Ubungo pale. Nashukuru sasa hivi mzee wetu bana kaweka pale madaraja, unateleza tu. Ya Mungu ambariki na mpe maisha marefu rais wetu Magufuli. Basi pale yani ilikuwa ni tabu mpaka tunakuja kufika Kimara huku. Ilikuwa shughuli, jasho limetutoka hatari. Kwa hiyo tukafika tukaoga, tukamaliza, wakati tunasubiria chakula tukaanza kuandika pale. Jamaa ananiandikia, sasa mimi namsimulia ye anaandika, na alikuwa shapu kweli mshikaji Chris huyo. Lelo au Kwai jina lingine. Basi jamaa tumeandika, baadaye chakula kikawa tayari, tukawa tumekaribishwa na mke wake alikuwa anaitwa Mama Janet. Basi tumeenda tumekula chakula tumemaliza, tukarudi, tumekoma hadi kama saa sita, saa sita hivi. Wale jamaa kama ameenda kulala na mimi kama nimeingia kulala. Kesho yake asubuhi kaniamsha, akaniambia wewe itabidi komae bwana, hii story tamu sana hii. Inabidi wewe ukomae. Yaani mimi jana wakati unanisimulia naandika, yani nimeenjoy sana. Kwa hiyo wewe komaa, sikonde, yani haya maisha tu tutasaidiana mdogo wangu. Nikamwambia hamna shida brother. Sasa akawa ameondoka. Basi mimi nimekomaa, imefika mida mida mke wake akawa amekuja. Maana si umeme upo hata usiku naandika tu. Mke wake akawa amekuja pale tukapiga piga story nini, baadaye na yeye akaondoka. Basi nimeendelea, imefika mida kama ya saa 4 hivi. Binti kaniletea mayai ya kukaanga, amemix na karanga. Na chapati zile amezipiga mayai, kanitengea hapo na chai ya maziwa.
Mayai mayai tu.
Nimegonga nimemaliza. Sasa mimi wakati nakula namcheki mtoto ananiangalia anang'ata vidole. Sema hapa balaa hapa Dar es Salaam hii naonaga kwenye mapicha ya kibongo hivi, kumbe hivi vitu vipo. Sasa maliza kula nikampatia, alikuwa anaitwa Baby kama sikosei yule binti. Basi nikaa nimempatia vitu, nikamwambia da, sio unajua kupika, umeolewa? Akaniambia yani nishawahi kuolewa, lakini mwanaume akawa ananitesa nini, wivu sana. Yaani nilikonda ikafika hatua ndugu zangu wakawa wameniambia niende, maana alikuwa hajanilipia mahali. Kwa hiyo nimezaa naye mtoto mmoja.
Huyu ni msaidizi wa kazi.
Msichana wa kazi huyo. Kwa hiyo ukipata mwanaume akakuoa hivi utatulia. Sana sana. Vipi mimi nakufaa? Akaniambia yani wewe kaka, wewe nitanyang'anywa jinsi ulivyo mzuri hivi.
Akakusifia.
Tanyang'anywa. Kamwambia hamna, huwezi. Mimi nimetulia. Akaniambia sawa, kama unasema ni kweli. Basi mimi nikaendelea na kazi. Piga kazi, mchana kaniletea chakula, nimekula, kaendelea na kazi hadi usiku. Yani jamaa wanakuja usiku wananikuta bado nipo na komaa yani. Basi siku iliyofuata mtoto wake akaniletea chai, akaniomba tunywe wote. Sasa katika kunywa kunywa ile nikaanza kumlisha pale nini, nikaona mtoto atanidharau huyu. Nikala mzigo siku hiyo. Unaona? Mchana tena ameleta msosi tena, tumemaliza nikapitia tena. Mtoto akakolea, nimefika jioni hivi saa moja moja aniletea jinsi sita kali sana hizo jinsi. Ya, na matisheti, wa matisheti fulani hivi alikuwaga na kepu yake. Tisheti mapana makubwa hivi unakutana na kofia zake. Kama ameletea nayo matatu, akamletea na raba moja kali sana kwa Nike na moja ya Air zilikuwa mbili na nguo za ndani. Kaniambia yani kiukweli sijawahi kukutana yani na mtu anayejua kama wewe yani mimi nimetoka kijijini nimekuja hapa yani nipo tu yani muda mwingi niko ndani na ukikuta natoka labda naenda sokoni na kurudi yani. Kwa hiyo nitafurahi kama yani utanioa yani. Mimi sipendi kufanya kazi kwenye nyumba za watu kama hivi, lakini hapa nafanya kazi, naamka asubuhi, ni deki, nifue nguo, nipikie watoto. Kiukweli kuna wakati waga yani naumia kwa sababu mimi nishawahi kuishi na mume wangu, nishawahi kuishi kwangu. Kwa hiyo hamna kazi ngumu kama wa usigeli. Wakati mwingine unatukanwa nini, so natamani yani nipate mtu niishi naye, kwa sababu mimi hapa naishi kwa sababu ya mtoto wangu. Nampenda sana mtoto wangu, na ninapoishi hapa na huyu mtoto, na maana wanamlea kwa kilisi hapo, wananilea na mimi mtoto wangu hapa.
Hapo ni kwa Chris.
Kwa hiyo yani hata kama nikiondoka sasa mtoto nitakuwa siwezi kumtunza. Haya, wakati mwingine huyu mtoto akutana tukana kwamba anakula sana kuliko huyu mtoto wa jamaa. Kwa hiyo yani yeye anakula sana kuliko watoto wa yule mshikaji. Kwa hiyo kama vile yule ana ni binti, alikuwa binti sema aliwahi kuzaa.
Mtoto huyo mama.
Sasa kaambia wewe usijali, mimi nipo nahangaikia kitabu. Mambo yakiwa mazuri mimi nitakuoa tu, wala hata usihofu. Sasa ni muda huo nilikuwa na simu mbili. Nilikuwa na Nokia moja ilikuwa N70, alafu nilikuwa na Motorola ya kukunja hivi. Basi akawa ameniomba ile simu nyingine. Unajua zamani simu ilikuwa laini moja. Sasa mimi nilikuwa na laini mbili. Kwa akaniambia naomba hii simu niwe natumia. Nikamwambia dangu, yani mimi laini zangu nataka ziwe hewani muda wote. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji simu basi nitakuwa nakupa. Nikamwambia yani wewe kaka, mimi kununulia nguo zote hizi, mshahara wa miezi 6 yote imeishia kwako, nakuomba simu tu unaninyima. Nikamwambia basi usijali baby wangu. Nikaa nimempa ile simu inunuaga 100,000, nikaa nimempa, nikamwambia hii nimekupa kabisa yote yote, yani itakuwa ya kwako. Akaniambia basi sawa. Mtoto wake nikaa nakula bana, huku naendelea na kazi. Sasa kitabu nikaa nimemaliza kuandika, tukampelekea dada mmoja Kariakoo pale, akaanza kukichapa kwenye kompyuta. Alituambia atachukua mwezi mzima hadi kukamilisha. Na alikuwa anataka 200,000. Kwa hiyo hela nilikuwa nayo na ustazi alinitumia tena hela. Kwa hiyo jumla nilikuwa kama na 500,000 hivi na point. Kwa hiyo nilimlipa yule dada hela yake yote.
Akaanza kazi ya kuchapa na tulienda na huyo Chris. Basi sasa pale sasa nikawa sina kazi. Kwa asubuhi tunaamka dukani. Japo nilikuwa nachukia sana, yani ile saa 11 ndio usingizi sasa umekolea, unaamshwa. Mpaka mje mfike kazini, yani saa nyingine mnasimama, yani ni tabu tupu. Lakini nilikomaa hivyo hivyo. Basi tumeenda, tumeenda, tumeenda. Nakumbuka siku moja mke wa Chris, yaani siku hiyo Chris alikuwa amekata tiketi ya kwenda Kigoma. Sasa Chris akanipigia simu akaniambia nenda kwa shemeji yako akupe hela uniletee nyumbani. Basi mimi nikaa nimeenda kwa Chris. Nikaa nimeenda dukani, muda huo napigiwa simu, nilikuwa saluni na nyoa. Kwa hiyo nikaa nimeenda hadi dukani, yule mke wa Chris akawa amenipatia kitu. Jamaa kuniambia hela, aliniambia naenda kwa shemeji yako akupe mzigo wangu niletee hapa nyumbani. Basi nilipofika, yule mke wa Chris akawa amenipa kitu.